Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa wasionifahamu, naitwa Esco Tweve. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni mshirika wa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kumshuhudia Mungu jinsi alivyokuwa mwaminifu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi namshuhudia Mungu jinsi anavyotulinda, anavyotutunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata katika yale ambayo ufahamu wetu hauwezi kuyatambua, Mungu huwa anayatambua na anatushindia katika hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi kama baba napenda niwashuhudie tendo moja ambalo Mungu ametutendea mwaka jana. Yako mengi, lakini hili nimeona ni exceptional. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi Mungu anavyotulinda, anavyotutunza, anavyotuokoa, si akili zetu, si uwezo wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si usomi wetu, si uzoefu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Sisi mwaka jana, kufikia mwaka jana, watoto wetu wote wote wote, mimi watoto wangu wote huwa wanakaa boarding. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa muda mwingi huwa tunakuwa na mama peke yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa mwaka jana, kwa muda mrefu tu hatukuwa na house girl. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ikafika kipindi mama akasema, mimi nikiondoka na wewe ukiondoka, hapa nyumbani panakuwa kimya, hakuna mtu yoyote wa kusaidia kazi hapa nyumbani. Ukiondoka asubuhi ndivyo utakavyokuta unavyorudi jioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Akapata wazo kwamba tutafute mtumishi wa kutusaidia kazi hapa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekaa na wasichana wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huyu ambaye aliingia nyumbani mwangu tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka jana alikuwa tofauti na wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wote tukimwambia twende kanisani alikuwa muwazi tu, tutaenda kanisani na kuokoka atakuwa mwepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu alikuwa tofauti. Kwanza ile kutambua tu kwamba tumeokoka ilikuwa ni kilio. Siko lazi kubadili dini yangu. Si tukadhani kawaida. Ngoja tuendelee kukaa naye, yamkini hii roho itamwacha. Kumbe alikuwa ni mchawi pindukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni katoto kadogo kakuweza kukadharau, pengine kana miaka kama 15 hivi, lakini katika ulimwengu wa giza ni kakuu sana. Kanasema tumeua watu wengi wengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuna misukule. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pale nyumbani kwangu alikuwa amekuja na misukule 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Misukule 6 ambayo ilikuwa inakaa nyumbani kwangu. Kuna mti hapo nje hapo mkubwa, anasema alikuwa na hifadhi pale. Sisi tulishangaa kitu kingine, huyu mtoto huyu kwa nini anapenda kukaa hapa nje huyu? Mara ya kwanza tukasema katoto aka yamkini kanapenda wanaume aka, mbona kakiona wanaume kanatazama sana hivi? Kumbe ilikuwa sivyo, hizo zilikuwa ni fikra zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe mle ndani mara nyingine asubuhi tunakuta deki imeshapigwa, vyombo vimeoshwa. Kumbe yale madudu ndiyo yanayofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini Mungu wetu ni mwokozi wetu, usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mimi leo nasimama si kwa sababu ya ujanja nilionao, hapana, ni kwa sababu ya Mungu ambaye ametuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa huyu mtoto wa ajabu tunashangaa, kwa nini huyu tunafika naye kanisani atafanya kila mbinu akimbie arudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mbinu alikuwa akai humu ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ahimidiwe Mungu ambaye anatupenda upeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko na sisi, anatulinda, anatutunza, ndio sababu tuko wazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa akili huwezi kujua, lakini Mungu anajua zaidi ya fahamu zetu. Huyo ndio Mungu wa kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Linakuja kufumuka. Siku moja alikuja dada mmoja nyumbani, akalala naye. Sasa asubuhi anatuambia, huyu binti huyu mbona usiku anatafuna sana? Huyu bila shaka na kitu sio cha kawaida huyu. Sasa na sisi tunaanza kushituka shuka kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza kushituka. Alafu siku moja mimi na marafiki wengi Na bahati napendwa na wachungaji wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na marafiki wa aina hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa siku hiyo wametembelea wachungaji wawili. Bwana Yesu asifiwe sana, kutoka mbali kidogo. Wamekuja nyumbani. Sasa walipokuwa wanaelekea nyumbani, kale kabinti kalikuwa kamekaa kama desturi yake pale pale nje pale. Wanasema kalitoka pale kametimua mbio, sio kawaida kuingia ndani. Wale wachungaji wakashituka. Wanaingia ndani, wanamwona mama. Wanamwambia, mama, huyu mtoto sio wa kawaida huyu. Yuko wapi? Hebu mwite hapa. Alipokaita, badala ya kuangalia uso kwa uso hivi, kakageuka hivi. Akaangalia usoni. Hata sisi, mimi nilikuwa nashangaa, mimi na kenyewe mara chache sana kuongea tunatazamana hivi, mara chache. Mara nyingi kameinama hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu mara chache sana hata kusikia sauti yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tofauti na wasichana wengi niliokaa nao. Haleluya. Kwa hiyo kufika tarehe 21 mwezi Disemba sasa, ndipo sasa mambo yote yanafunuliwa wazi. Sasa nikamwambia mama, kazi hii, huyu hapa ni mchawi. Sasa aende peleke kanisani kwenye kikundi maalum. Bwana Yesu asifiwe sana, ili likashughulikiwe vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuja hapa akaombewa, lakini maroho hayo kumtoka mtu kumwacha ni kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ametoka kwenye maombi hapa usiku ule, kwa sababu watoto wangu wote walikuwa likizo, wanasema usiku ule alitafuna vile vile. Hey, sijawahi nione. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini Mungu ashukuriwe anayetuokoa hata na hawa watu wabaya. Mimi najaribu kuangalia, je, ningekuwa na mtoto mchanga? Manake sisi wazazi mara nyingi huwa tunawaamini sana wa mabinti wa kazi, unamkabidhi mtoto. Mimi bahati yangu watoto wote wako sekondari, wote. Mwingine yuko chuo kikuu, kamaliza mwaka jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na sasa ningekuwa na mtoto mdogo, si angebugizwa sana madudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na siku moja ya ajabu nyingine hapa katikati tulinunua nyama ilikuwa kwenye friji nyingi tu. Sasa siku hiyo tumerudi tumekuta madamu yametapakaa kwenye nguo zake. Mama anamwangalia, we, akadhani labda haka katoto katakuwa kana yale mambo ya kina mama, yale mambo ya kike. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri nikisema hivyo inaeleweka. Labda yametokea yale ndio madamu yakamiminika. Kumbe kalikuwa kanaandaa nyama. Sasa ile nyama kwa moja kwa moja utaona kama labda kalijikata mkono. Ndivyo ilivyoonekana kwa uso wa nyama. Sasa mama akaamuru ile nyama yote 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 itupe, katupe yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini siku ile tulikuwa tule vitu vya ajabu, pengine na sisi tungeshiriki kula nyama za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ahimidiwe Mungu anayetuokoa. Na tulipomhoji, huwa unatafuna nini? Akatuambia hivi, tulikuwa tunakula nani? Kuku mweupe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuku mweupe ni kitu gani? Ni nyama ya mtu aliyokufa hivi karibuni, shangazi yangu aliniletea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Mungu tuliye naye ni mkuu sana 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 kupita vile tunavyodhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hutuokoa na mambo kama haya ya asili ambayo yalikuwa yaniangamize mimi na nyumba yangu, lakini leo niko salama, leo ni mzima, leo na mimi natembea nasema niko hai. Hakuna tulichopoteza hata kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamuhimidi sana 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 Mungu jinsi alivyo mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mwaka huo mwaka jana ametutendea mengi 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 pia ambayo ni ya baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuja kumshukuru Mungu mimi na familia yangu, pengine tukijiandaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.